Zuru kwa sababu zipi? Kwa sababu ya waamuzi kuipendelea Simba.
Simba.
Sahihi si sahihi? Tuko pamoja?
Tuko sawa hapo.
Sasa hiyo takwa ndio maana utopolo tunasema ni nani katika nchi hii?
Kwa hiyo
Kwa kila takwa lao likubaliwe,
kwa staili hiyo kumbe marefa
wametoka nje. Kingine nakwambia hapo, yani mimi naongea madudu ya au utopolo au.
nakusikiliza unavyoyapanga hapo.
Tarehe ya fainali ya CRDB ilikuwa tarehe gani ilipangwa?
CRDB ilikuwa kama 28.
Tarehe
28.
28.
28. Sasa imepangwa tarehe ipi?
29.
Ni wao.
Ni hao hao, ni nani mwingine? Na wanacheza na ndugu yao. Kwa hiyo Yanga wameshika kila kitu, wanachosema Yanga kinatekelezwa.
Yaani kama ni gari cross joint steering rod imekamata mbele pale.
Umeona mwandishi? Ndio hicho sisi paka tulikataa kucheza mchezo wa leo, kwamba wao kama nani wanasikilizwa kila wakati wao ni nani?
Kila muda. Wakati wa Tanzania wote tupo hapa na timu zipo hapa.
Na leo mzee wangu labda
Leo tarehe 25 inapangwa, wao mwandishi waliitwa pia na mamlaka. Sisi kwa nini tulikubali kucheza? Sisi tumekubali, lakini wao si kwa waziri hapo walivyoitwa hawakutaka busara. Sisi tumekubali busara hizo na tunacheza leo, lakini message imeshafika kwamba tunacheza roho upande, roho upande.
Walikataa kabisa. Upande. Na mzee wangu leo ikitokea labda mkapoteza huu mchezo, si mtaanza kupigia kelele viongozi tena?
Kwa sababu ushaandaliwa tu, achana nayo
Unajua mwandishi, mimi nilishazungumza kwamba hii mechi tusicheze na Yanga tuko radhi na tumeridhika wachukue ubingwa.
Hii ishaandaliwa tu, achana nayo. Achukue tu ukatae usipokataa.
Yaani tuko radhi kabisa wachukue ubingwa kwa hayo madudu yaliyotokea.
Tumewakilisha kwa heshima.
Kwa hiyo kama tukipoteza, mimi simlaumu mtu,
Yaani tumekuja
Hauna wa kumlaumu hata mmoja.
simlaumu mtu yeyote.
kwa heshima.
Hao ambao wanasema kwamba hata ujio wenu wa mechi kukubalika, kuna uongozi baadhi ulikubali hao yafanyike, wengine wakawa wamekataa.
Hiyo kitu umekiona wapi au umekisikia wapi?
Nasikia baadhi ya mashabiki wenu wanasema.
Sio kweli.
Hebu kuna uthibitisho gani unao?
Mimi nasikia tu wanasema mzee wangu.
Nipe uthibitisho. Unajua unapoongea mada uwe na uthibitisho kwamba viongozi wetu wamenani, kuna uthibitisho gani?
Swali dogo. Yeye anasikia.
Baadhi ya mashabiki wenzako.
Unajua nie wachambuzi na nini, nie ndio mnaleta matatizo nie.
Kwa hiyo hii sio ya kweli.
Hiyo halipo. Hiyo halipo. Sisi ni timu ya mpira na leo tunawatwanga.
Mimi nimemaliza mzee wangu.
Hifadhi maneno yangu. Leo tunawatwanga.
Oh, kama endelee.
Sawa mzee wangu.
Mzee Mwarabu, tuendelee na sisi. Leo mechi dhidi ya mtani wako itakuwa ni mechi ya aina gani kwako?
Mechi ya ushindi tu. Sisi tumekuja, unajua mwandishi, leo tuna matokeo moja tu. Leo tumekuja na
Moja.
matokeo moja ya ushindi basi. Kwa sababu ushindi huo ndio leo utatufanyisha tubebe ubingwa. Yeah.
Kwa jinsi kikosi cha Young Africa ninavyokiona na kikosi chako cha mnyama, una kazi namna gani kucheza na Young Africa ambayo imetoka kushinda goli 5-5 mfululizo mpaka inaelekea mchezo dhidi yako?
Yanga wana kikosi. Kikosi ipi? Labda unisaidie mwandishi. Labda unisaidie. Wana kikosi gani? Kikosi cha wazee. Kikosi ambacho tumewatema sisi ndio umeenda kucheza kule. Hamna kikosi pale. Sisi ndio kuna kikosi cha kuingia fainali shirikisho la kafu. Sisi Simba. Yaani sisi mwandishi usikosee kutulinganisha na yoyote yule katika Afrika na katika Tanzania. Hamna kutuzuia.
Kwamba hamzuiliki nyinyi Simba Sports Club.
Hatuzuiliki, ndio maana leo tumeamua pamoja na kuonewa na kufanyiwa lote hayo, tumeamua kuja kucheza.
Kikosi hiki ndio ambacho kiliwafunga goli 1-0 katika mchezo wa raundi ya kwanza Mwarabu.
Alifunga nani?
Kelvin Kijili alijiweka.
Ndio tumewasaidia kufunga. Ndio tumewasaidia kufunga. Wangekuwa na uwezo wangefunga. Mpaka tumewasaidia ndio wakafunga.
Alafu kingine vile vile
Nachohitaji kuambia kitu kimoja. Ujue mashabiki wa Simba tuna akili sana na tuna weledi. Alafu mashabiki wa Simba tufananishwi na mashabiki wowote. Mashabiki wa Simba sisi hatuna propaganda, hatuchukui vitu ambavyo visiokuwepo.
Wanasema mmeshindwa kushikilia bomba.
Nisikize vizuri.
Mbuzi wako ndani tayari.
Nisikize vizuri. Simba hatuna maneno mengi ya kwenye kanga kama Yanga.
Na ng'ombe tumeleta, wote wako ndani.
Umeelewa? Kama unakumbuka, Yanga waliandaa vijola, waliandaa madela, wakaandika hatuchezi ng'o.
Na wazee warefu wafupi wote wako ndani.
Hatuchezi ng'o. Tumebakisha mechi ngapi? Mbili. Yanga ndo walitangaza mechi walobakisha ni mbili, walibakisha na nani? Na Prison, walibakisha na nani? Na Dodoma. Na mechi ya tatu wanaenda kucheza wapi? Wanakucheza so Zanzibar. Wanakucheza Rwanda, umeelewa? Rwanda kumbe ilikuwa mchongo hata hajulikani, umeelewa? Ninachohitaji nikwambie kitu kimoja. Sisi hapa mechi tunacheza sababu gani? Sisi ni watu wa football. Tumepelekwa Zanzibar, tumeenda kucheza. Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Zanzibar ulienda. Mwenyewe Zanzibar ulifanyaje? Ulienda. Mimi ninachohitaji kukwambia kitu kimoja tu. Viongozi wa Simba wapo vizuri na wapo maridadi na wamesimamia vizuri.
Mmeshindwa kushikilia bomba wanasema.
Bomba ipi?
Mlisema hamchezi lakini mmeleta timu.
Nisikize vizuri. Hivi kati ya Simba na Yanga ni nani alosema achezi ni nani? Mimi sasa hivi nakupa ushahidi wa Yanga. Mpaka vijola walivyo viprinti.
Kuna mashabiki wenzako wakina Kisugu na wengine wakasema kwamba endapo mechi ikichezwa leo hawaji kabisa uwanjani na hawachezi.
Nisikize vizuri. Huyo Kisugu ni binadamu kama mimi. Umeelewa? Hao wengine ni binadamu kama nani? Kama mimi. Midomo yao hawakatazi kuongea chochote wanachokupasa kufanyaje?
Kuzungumza.
Kuongea. Mimi ninachohitaji kuona ni viongozi wa Simba wanachokifanya, mimi ndo ninachokifanya. Kwa sababu gani? Viongozi hatujui wanapitia changamoto ngapi wanazozipitia mpaka inafikia level hii, umeelewa? Na ndio maana mimi kama shabiki nipo pembeni, sijui chochote. Kiongozi wangu akiniambia twende huku mimi naenda. Kiongozi wangu twende huku mimi naenda.
We kama mbuzi fuata mkia tu.
Si ndio timu yangu? Maana ya timu unajua, maana ya ushabiki unajua. Yanga waliambiwa wasicheze, lakini leo wameambiwa wacheze, wapo wapi?
Si kutokana na matakwa yao yametimizwa 70%.
Hapana.
Viongozi wamejiuzuru.
Sio kweli. Sio kweli. Nikuuliza swali tu. Yanga baada ya kutaka kujiuzuru viongozi.
Mechi imesogezwa mbele.
Nisikilize. Nataka nikwambie tarehe 8. Tarehe 8 baada ya Yanga ile mechi kuahirishwa akasema wao hawachezi. Hawakuhitaji watu wajiuzuru ili wacheze. Bado walisema sisi tushamalizana na Simba. Umeelewa vizuri?
Walisema watacheza endapo matakwa yao yakitimizwa.
Sio kweli. Mimi mpaka rekodi nakupa, mpaka rekodi nakupa. Yanga wamesema mimi na Simba tushamalizana kwenye ligi ya Tanzania, mechi ya pili ya raundi ya pili na Simba tushamalizana, na rekodi hiyo mimi viongozi nakuonesha.
Kwa hiyo chuma ngapi anapigwa hapa mnyama? Anapigwa Young African.
Yanga nakula chuma hizi hizi na ahidi kwenye media hizi, na ahidi navua na kofia ili wamuone mzee wa ungo alivyo na nywele. Umeelewa? Kama Yanga atanifunga mechi ya leo, kama Mzize atanifunga mechi ya leo goli 3 kama alivyosema. Umeelewa? Kama Yanga atanifunga mechi ya leo, umeelewa? Mashabiki wa Yanga waje na jezi za Yanga chini na juu, wanivalishe, waninyoe kipara ili uchafu wote wa kichwani ufanyaje? Utoke. Sasa kama na ndo nataka nikwambie, waishike hii, waninyoe kipara, na kwenye kipara la kipara lazima kidogo hata uchanwe kidogo, nda nda nda, na achukue mafuta, wachukue mafuta, wanipake mafuta kipara kimelemete kama mwali wa Kizalamu.
Wanakusikia lakini.
Umeelewa? Wanivalishe jezi za Yanga kwanza leo mimi nashabikia uzi wa kijani na njano kama Yanga leo atanifunga. Kwa Mpanzu yule. Mpanzu mmoja sasa na kikosi cha Yanga. Umeelewa? Mpanzu mmoja sawa sana kikosi cha Yanga. Jean Charles Ahoua yupo. Mpiga penalti ndo mtu wa kwanza leo kushinda.